Happy birthday to you. Happy
Birthday, dear Ngwengwe.
Happy birthday to you. Happy birthday
to you.
Happy birthday
to you.
Happy birthday, dear birthday. Happy birthday to you.
How old are
you? Yeah. Makofi, makofi jamani. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Makofi na vigelegele vingi sana. Sasa ndugu zangu, tunaomba Ngwengwe ashike kisu.
Ndio.
Akate keki. Wote tunaimba kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki tule. Kata keki, kata keki, kata keki tule. Imba ali, asiyeimba ali, asiyeimba ali, asiyeimba ali.
Sababu ya uchumi
umeyumba.
Kwa ajili ya afya mwili.
Yes guys, tupo pamoja katika kumsherehekea mdogo wetu Ngwengwe. Tunashukuru sana siku yake ya leo, siku yake ya kuzaliwa. Tuna furaha kubwa sana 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 kama tukiwa team Chado Master Gang. Tunashukuru sana siku yetu hii ya leo ni nzuri kwa mdogo wetu Ngwengwe. Tunafurahi, tunafurahi, tunafurahi sana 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 sana. Hivyo basi tunaposubiri akikata keki, basi sisi huku tukiendelea kushangilia na kufurahia, kuendelea kumsupport mdogo wetu Ngwengwe akizidi kuona ufalme wake. Leo ni siku ya ufalme wake, leo ni siku ya sherehe yake, leo ni siku ya sherehe yake. Hivyo guys, tuendelee kufurahia, tuendelee kufurahia. Yes guys, tuendelee sawa. Tunasubiri keki ikikatwa na mama yake Ngwengwe, mama yake Ngwengwe.
Basi Mwenyezi Mungu amsaidie pia kwenye kipaji chake alichokuwa nacho na hata.
Haya sasa jamani, keki ipo tayari. Tunamwomba Ngwengwe achukue kipande cha keki aanze kumlisha baba yake.
Yeah.
Baba
baba baba baba huyo, baba baba huyo, baba baba huyo, baba.
Baba Ngwengwe.
Inatosha, inatosha, inatosha. Haya sasa anakwenda kumlisha mama yake. Mama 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 huyo, mama mama huyo, mama mama yangu we, mama mama. Haya sasa, baada ya kumlisha mama, naomba amlishe kichwa njicho kidemjau.
Jau
jau jau huyo, jau jau huyo, jau jau huyo, jau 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 huyo, jau. Baada ya kumlisha jau, naomba amlishe kikofia. Kikofia. Kiko kiko. Baada ya kumlisha kikofia, naomba amlishe bonge na mke wake. Bonge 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 huyo, bonge bonge huyo, bonge bonge huyo, bonge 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 huyo.
Mke wake aje?
Mke wake hatujamuona.
Mke
mke mke
mke wake, mke wake.
Haya, baada ya kumlisha bonge, naomba amlishe cheusi. Cheu cheu huyo, cheu cheu huyo, cheu cheu huyo, cheu cheusi we. Baada ya kumlisha cheusi, Kuna kaka yake alitoka mara moja, alienda sijui Dubai, sasa amerudi. Ali Dadi, njoo ule keki. Misu misu mali misu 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 huyo misu misu mali we
Misu misu misu.
Kama sina domo we.
Misu.
Misu huyo misu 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 huyo mi.
Hivyo hivyo we.
Baada ya kumlisha misumari sasa anaenda kumlisha dada yake Fa Cutie.
Fa fa
Fa fa huyo fa fa huyo fa fa huyo. Baada ya kumlisha Fa sasa anamlisha dada yake mwingine Teddy. Teddy, Teddy huyo, Teddy, Teddy huyo, Teddy. Baada ya kumlisha Teddy anaenda kumlisha rafiki yake mpendwa Mbuzi.
Mbuzi, mbuzi.
Mbuzi, mbuzi huyo, mbuzi, mbuzi huyo, mbuzi. Baada ya kumlisha mbuzi sasa anaenda kumlisha mjomba Uchumi.
Anko,
Baada ya kumlisha Uchumi anaenda kumlisha Kidi.
Kidi, Kidi, Kidi huyo. Kidi huyo, Kidi, Kidi huyo. Kidi wetu we.
Baada ya kumlisha Kidi sasa anaenda kumlisha cameraman Abu. Uwe, huyo.
Babu huyo.
Baada ya kumlisha cameraman sasa anaenda kumlisha Midabo.
Midabo.
Baada ya kumlisha Midabo anaenda kumlisha meneja sapoti Mkima.
Sapoti huyo.
Baada ya kumlisha meneja aenda kumlisha Sunny Boy.
Sani, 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 sani huyo, sani, sani huyo, sani.
Jina.
Zago. Zago boy.
Baada ya kumlisha Sani sasa anaenda kumlisha Zago.
Zago, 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 Zago huyo. Zago, Zago huyo. Zago, Zago huyo.
Baada ya kumlisha Zago, jina lako nimekusahau, karibu ule keki.
Bonji,
Bonji, bonji huyo.
Baada ya kumlisha huyo namleta kwenu Peter.
Peter paka.
Mbona muimbi?
Peter huyo.
Dado unaitwa nani? Leilati. Baada ya kumlisha kaka yake Peter, aenda kumlisha jirani yake Lailet. Karibu. Lai.
Hiyo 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 Lailet hiyo.
Wow.
Hakuna aliyosaulika, sasa aenda kulishwa
Yupo.
MC. La haula.
La haula la kwata.
Jamani tumemsahau dada. What is this? Huyu ndo boss lady. Karibu ule keki.
Mjomba. Hadija fikiri.
Anaitwa Adija. Adija karibu ule keki.
Ya stop. Adija huyo.
Adija, Adija huyo.
Adija, Adija huyo, Adija.
Sasa keki anaenda kula MC.
MC huyo.
MC huyo. MC ya Nyundo TV.
Ya Nyundo iko wapi?
MC ya Nyundo TV.
Baada
Familia hapo sasa, familia naongea hiyo. Sasa twende tuone familia na ishani ya keki. Watulia familia inaenda sasa. Hiyo sasa.
Keki, keki.
Keki.
Keki hiyo.
Keki.
Baada ya baba yake kumlisha mtoto keki, sasa ni zamu ya mama.
Mama, mama huyo.
Leo msumari kafikisha watu 100 na kitu.
Mama kata pleti zake hapo. Mama anabukua huyo.
Ana hela.
Sasa baada ya tukio la kukata keki kupita, tunawashukuru wote sana mliohudhuria mahali hapa kusherekea birthday ya Ngwengwe. Tunawapenda sana. Mimi sina mengi sana ya kuongea, labda Chado Master mwenyewe nimpe ana lolote anaweza akawaambia.
Tunashukuru sana Chado, Chado. Chado, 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 Chado.
Utulivu kidogo. Okay, utulivu kidogo, utulivu. Amesema
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam
wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunashukuru sana, tukio limeenda salama. Nashukuru vyombo vya ulinzi na usalama kuimarisha ulinzi. Mpaka sasa hakuna mtu aliyeumia, hakuna chupa iliyorushwa, hakuna barua kutoka kwa mwenyekiti wala mjumbe. Kwa hiyo natumaini kwamba hili jambo siku zote litaenda salama. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kuwashukuru wote mliojumuika eneo hili. Mimi nafikiri Mungu awabariki, muende kwenye maeneo mengine pia mkipata mwaliko, maana ubinadamu ni kusaidiana na kuhudhuria matukio kama haya. Ehe, na sio birthday tu. Hata siku ukisikia Ngwengwe kafariki uje umzike. Ngwengwe Uje umzike.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo bwana, watu wanakuja hawaji tu kwenye birthday yako. Pia siku ambayo utakayokufa, mbona moyo unadunda, ila watakuja kukuzika, hilo kitu ujue. Unaelewa? Kwa hiyo maana yangu ni kwamba usimwache Mungu kwenye furaha. Ukiwa na furaha sherekea, ila ukiwa na huzuni pia ukubali kwamba kuna huzuni na furaha. Ehe, sitaki nikuchoshe sana, ila kuhusu zawadi usijali, siku bado. Birthday yako ilikuwa lini? Ilikuwa Jumatatu, si ndio? Yes. Leo Jumamosi tunafanya party. Jumamosi ijayo tunakugea zawadi au vipi? Kila wiki wewe unapewa, unafanyiwa tukio kuhusu birthday yako. Kwa hiyo mpaka mwezi mzima utakapoisha ndo na birthday yako itakapofanya. Imeisha kwa sababu ni mtu mzito sana. Birthday yako ilikuwa Jumatatu, Jumamosi umekata keki, Jumamosi ijayo unapewa zawadi, Jumamosi ijayo tunamalizia, tunafunga tukio.
Ndio.
Sio, unanielewa? Ndio. Kwa hiyo mimi nawashukuru jamani.
Asante na wewe.
Haya, amina.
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 Kwenye makao makuu ambapo sehemu ambapo ofisi ya Chado Master Film inapatikana. Unayoiona hapa ni familia ya Chado Master Film ambapo palikuwa na tukio dogo la kuweza kusherehekea kuzaliwa kwa moja kati ya washiriki wa tamthilia ya Mission Impossible ambaye ni Ngwengwe Master. Moja kati ya watu ambao wamefanya makubwa sana. Kushoto kwangu ni CEO Chado Master ambapo tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana hiki ambacho kimefanyika hapa. Chado, unakuaje?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Usiku mnene mmekusanyika kama familia kuweza kumfanyia tukio kijana mdogo kama CEO. Hii inamaanisha nini?
Sisi kwetu hii ni inamaanisha upendo, mshikamano pamoja na kusaidiana wakati wa shida na raha. Kwa hiyo tupo hapa kama siku zote. Japokuwa wewe tukio lako la kwanza, lakini sisi siku zote tuko hivi.
Kwa hiyo mara nyingi huwa mnafanya kama hivi.
Mtu yoyote akiwa na shida, akiwa na raha, sisi tunajumuika pamoja kusaidiana na kufurahi pamoja.
Kwa hiki ambacho mmekifanya usiku huu, ujumbe gani ambao unaweza kumtumia Ngwengwe aike kichwani?
Kitu ambacho nachoweza kumwambia, sisi tunamfanyia hivi ili na yeye ajifunze kwamba kuna kusaidiana au kuna kujumuika pamoja kwenye shida na raha. Hakuna ujumbe mwingine. Na pia awe na upendo kwa wenzie. Na kikubwa ukiacha hivyo vyote, yeye pia kwenye elimu yake asome. Asome sana, apambane. Na najua anajua, lakini apambane sana kwenye masomo yako, upambane sana. Na pia awe na nidhamu. Kama mtoto awe na nidhamu. Nidhamu ndio itamfikisha mbali sana kwenye sanaa na kwenye maisha yake.
Hicho tu.
Unaweza kuwa ni miongoni mwa ma CEO wachache ambao wanafanya tukio kama hili kuweza kuwathamini vijana wao wa kazi. Kwa hiki ambacho mmekifanya, bila shaka kuna watu wengine ambao hawafanyi kitu kama hiki. Nataka nifahamu tofauti ya Chado na ma CEO wengine ipo wapi?
Mimi sijui, kwa sababu sijui chochote kuhusu ma CEO wengine. Mimi nadili sana na mambo yangu binafsi kwa sababu na mambo mengi. Yaani siwezi kujua mambo mengine kwa sababu mimi sio mpelelezi pia. Hivyo tu.
Kawaida tungetamani tuone kwamba kuna zawadi nzito ambayo unampa Ngwengwe hapa, lakini umefikia kutoa ahadi, labda ungemdokezea kitu gani ambacho umemwandalia?
Binafsi huyu Ngwengwe tayari anatembea na zawadi yangu. Hivi vitu vingine sijui nikisema peni sijui daftari ni vitu vidogo kwa upande wake, lakini kwa kumwandalia au kusema nini, nishamwandalia vitu vikubwa sana mbeleni katika maisha yake, yani kwa sababu mimi naiona future yake kwenye sanaa na kwenye nini, kitu ambacho hata yeye huenda haioni. Kwa hiyo hiyo pia ni zawadi kubwa sana katika maisha yake.
Hivi kitu gani ambacho kipendi kwa vijana wako wa kazi, ya tabia gani mtu ambaye ukiwa nao huwa inakukata sana, unatamani hata umtimue?
Spidi. Yaani mimi napenda wawe na spidi kama niliyokuwa nayo mimi. Sababu kuna leo na kesho. Leo mimi nipo, kesho sipo, na vitu huwa vinabadilika. Si unaelewa? Kuna kipindi mimi nitahitaji watu wenye spidi zaidi ya hao. Si unaelewa eh? Afu wao hawana spidi. Mwisho wa siku wataniona mimi mbaya au wataniona mimi nawakataa kipindi ambacho hivi, lakini mambo huwa yanabadilika. Unaelewa, leo hivi, kesho vile, kwa sababu tunafanya tunategemea makubwa zaidi. So tunafanya tunategemea madogo, unaelewa? Kwa makubwa yakiwa makubwa, lazima na wewe uwe unaendana na spidi yayo makubwa. Hivyo tu.
Sawa, neno la mwisho kwa watu ambao wanawafuatilia kazi zenu kila kukicha, unaweza kuambia nini?
Waendelee kututazama. Sisi hatuna ahadi kubwa ya kuwa nani, kwa sababu ahadi mtu unaweza ukamwahidi akaona tu muongeaji mwongo mwongo, lakini watu wanapenda sana kuona ahadi yako imefanya kazi gani ya hivi, yani wanapenda hivyo. Kwa hiyo sisi tunaomba tu waendelee kututazama, watutazame, wasubscribe, wanachokutana nacho ndio hicho hicho sisi tulichoandalia. Sio, lakini sio maneno mengi.
Shukrani sana.
Amina, asante.
Sawa bwana, mbele yako ni Ngwengwe ambaye ni birthday boy kwa usiku huu akiwa na mama yake, Mama Ngwengwe ama Hanifa, mmoja kati ya wanawake ambao kwenye tamthilia yetu ameigiza mwanamke fulani vya Uswahilini. Nataka nifahamu kwa hiki ambacho kimetokea. Ngwengwe, kwa hiki ambacho umefanyiwa, unajisikiaje moyoni?
Vizuri. Nisikia vizuri sana.
Ukiona kama familia imekusanyika kama hivi na kufanya kitu kama hiki, unahisi wanakuthamini kiasi gani?
Wanithamini. I don't know.
Hujui. Lakini umefurahi. Neno moja ambalo unaweza kuambia familia yako ambao wapo hapa kwa muda huu.
Asanteni sana. Na leo ndio siku yangu ya kuzaliwa. Nashukuru mmenifanyia party.
Mama Ngwengwe, kwema?
Kwema.
Kwa hiki ambacho umekifanya umeshiriki kiasi gani?
Naam.
Kwa hiki ambacho kimefanyika hapa, tumeandaa keki, kuna chochote ambacho umekifanya kama mama yake?
Ya, kama hivyo tumesapoti wote, kumwandalia keki, kumfanyia party kwa hivyo.
Neno gani ambalo unaweza kumwambia Ngwengwe kiasi kwamba kila kika lazima kumbuke siku yangu ya kuzaliwa ya mwaka 2024 mama alishawahi kuniambia kitu fulani?
Nampenda sana Ngwengwe, ni mtoto wangu, nafarijika kwa anavyoniheshimu na kunipa heshima kama mama yake.
Ngwengwe, umesikia mama anakupenda?
Ndio.
Unamjibu nini?
Nampenda pia.
Bwana Alidadi ama Misumali, mmoja kati ya washiriki ambao wamesupport vikubwa sana kwenye tamthilia ya Mission Impossible, ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki kwenye tukio la kumbukizi ya siku ya kuzaliwa ya Ngwengwe. Mzee, inakuwaje?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kama kawa.
Dua.
Hivi wakati mnamfanyia Ngwengwe ama mnamwandalia Ngwengwe kitu kama hiki, unaweza kwanza ukamwambia neno gani la kipekee ambalo mama yake huenda kawa hajamwambia, baba yake huenda kawa hajamwambia?
Binafsi kitu ambacho naweza nikamwambia Ngwengwe na sio Ngwengwe, naweza kaambia timu Chado Master na watu wengine wote, kwenye maisha itikeli na heshima ni kitu cha msingi sana, kwa sababu Hiyo timu Chado Master ama Chado mwenyewe mpaka kuandaa keki, ngela kwamba Ngwengwe ni mdogo angepuuzia, lakini mpaka akafanya ni heshima. Kwa hiyo heshima ni jambo la msingi kwa kila mtu. Yes.
Hivi kwa hiki ambacho mmekifanya huwa mnasapotiana kwa asilimia ngapi kwenye timu yenu?
Na nikasema asilimia 99. Ikitoka moja kasoro, Mwenyezi Mungu labda ameandaa mambo yake tofauti na sisi. Labda utakuta kuna maradhi, kuna kitu kimeingiliana, lakini sisi binafsi tuko tushaandika 100%, ila tumeweka 99 moja tumemwachia Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio kila kitu. Yes.
Kwa mkusanyiko huu jinsi ambavyo mmekusanyika, mmeacha mambo yenu, Ngwengwe kitu gani ambacho natakiwa hanoti kutoka kwenu?
Anoti upendo.
Napenda sana.
Yes. Yaani upendo ndio kila kitu. Si mtoto, si mkubwa, si babu, si kizee, ni upendo.
Sawa, tumalize, zungumza lolote basi na mashabiki wa tamthilia ya Mission Impossible.
Natumia katika mashabiki wa tamthilia ya Mission Impossible, kikubwa muendelee kufuatilia tamthilia yetu, bado bado na bado ipo. Na ukiachana na ambayo bado ipo, zipo nyingi, ila uwezo ukafuata zingine pasipokuwa na hii kuimaliza. Kwa tuendelee kuifuatilia. Upendo tulionyesha hapa basi ndio upendo ambapo kuwa tunapambana, tunahangaika, director anatengeneza tuwaletee na nyinyi mzidishie kutuletea upendo. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia tamthilia yetu, tu subscribe, to like, to comment na to share. Hivyo tu.
Kuna baadhi ya comment leo nimeiona watu wanasema wanatamani siku moja Chado aje mtie mimba Amin nani Najma Kidemjao. Hivi wewe kama kaka ukisema mtu ana comment kitu kama hiki huwa kinakuumiza kiasi gani?
Mimi kinumizi. Yeye anapenda pia kipindi anafikiria kwa Chado amtie mimba Kidemjao. Basi nifikie na mimi kwa nipate mwanamke bora niweze kuishi naye na mimi nitie mimba. Hivyo tu.
Bora mama Ngongo yupo kila yangu naenda kumnyoa mwanawe kila siku na kupropose.
Unajua muuza gongo atofautiana na zombi.